Kuna muda nafikia tu naona ni bora ni hata kufa nitangulie mimi kabla ya Diamond Platnumz.
Okay, Mungu. Sina mimi kwa kweli hizo swaga sina. Sina.
Blood Key hapa unaangalia PTV Tanzania original sniper. Mumbai.
Bwana mtazamaji wa PTV Tanzania popote ulipo, bila shaka uko poa kabisa na unaendelea kucheki hapo harakati zetu, au sio? Ni wasaa mwingine ambao tumeamua turudi hapa kwa MENEJA Dingano wa Konde, tunakwenda kupiga naye story mbili tatu baada ya kauli ya mwanamuziki Harmonize maarufu kama Konde Boy. Anasema kwamba mwanamuziki yoyote ambaye anahitaji kufanya collab na yeye Harmonize, lazima mwanamuziki huyo achajiwe ama atozwe milioni 100, lakini kuna mwanamuziki mmoja tu ambaye atatozwa milioni 500 endapo mwanamuziki huyo atahitaji collab na mwanamuziki Harmonize. Nikaona nipige story na MENEJA Dingano wa Konde, anazungumziaje kauli hii ya mwanamuziki Harmonize? Bwana meneja, mambo vipi?
Bana poa.
Swali.
Kama kawaida.
Sawa, tumeona bwana msanii wenu ameamua aweke viwango sasa vya collabo.
Kawaida tu. Sana weka biashara yake. Ametoa tu bei ya biashara yake safi. Sio mbaya.
Naona ametikisa wasanii wenzake.
1 mia weka pale. Huwezi kupita hivyo. Si unaona? Watoto tunawasogeza juu kila kukicha.
Wakina nani hapo?
Eh? Akina nani? Wewe umeona Dogo Slay juzi tu yuko wapi? Alikuwa shamba, kwa sasa hivi yuko wapi? Yuko mjini, yuko juu. Ana enjoy na baridi na kipupo kule. Alikuwa anakula joto muda wote. Yeah, na vumbi juu. Lakini kule sasa hivi anakula seat. Yuko juu kule. Konta tumemweka chini kidogo, tumeomba tusamee kidogo. Yeah, sasa kwa nini nasikwambia nataka milioni 100? Kwa sababu ukifanya collab unaenda mjini unapiga hela. Show unapata, makampuni yanakuona kwa sababu ya collab tu. Sasa kwa nini sasa hivi apige collab kwa milioni 10 au milioni 20? Ukitaka collab na Konde Boy 100. Huyo aliyojificha huyo 5. Kwa hiyo sasa hivi collab na Konde Boy 100 hela. Utaki pita hivi. Sisi tunaendelea na maisha yetu. Yeah, sasa wewe unakuja tu leo unataka collab kwa milioni 5, milioni 10. Ah, tuache kidogo bana. Kuna sehemu za kwenda collab na milioni 5 huko upande wa pili, sio kwetu. Huku sasa hivi soko liko huku. Kwa kama ukiweka milioni 100 unapata hela.
Baada ya Harmonize kusema kwamba msanii yoyote akihitaji collab na yeye atatozwa milioni 100 ama atachajiwa milioni 100. Nimeona mashabiki na wadau mbalimbali wamemshambulia Harmonize kwamba wewe Harmonize acha misifa, Harmonize acha tambo za kijinga hizo, hujafikia viwango vya kumlipisha ama kumchajisha milioni 100 msanii yoyote ambaye anahitaji collab na wewe.
Basi akapiga collab na mchanga. Kwani mpaka upige collab na Harmonize? Who is Harmonize? Wasanii wapo kibao tu. Ukitaka kupiga collab na Harmonize maana yake unataka njia. Sawa?
Ati?
Na ndo mziki uliko sasa hivi.
Ukitaka collab na Harmonize?
Ni njia kama bana sasa hivi. Hivi kuna msanii gani Afrika sasa hivi asiyopenda kupiga collab na Burna Boy? Kwa sababu ndio ipo kwenye soko. Najua lazima tuende kisoko. Kuna kipindi soko linapotea. Kuna kipindi soko linakuwa limefanyaje, limesimama. Kwa hiyo hichi kipindi soko limesimama, ache mtu atumie biashara yake. Sawa, kwa hiyo mafansi, mashabiki kuongea au sio bana? Hiyo mimi siwezi kuwazuia kwa sababu kila mmoja na maono yake. Kwangu mimi naona iko sawa tu. Na mshabiki akitukana, akisema una misifa, una nini, una nini, hiyo ni simu yake, anaingia kwenye page anafanya anachojisikia kufanya. Yeah, kwa hiyo mimi naona kawaida tu. Lakini milioni 100 ni kawaida kuwekwa mezani tupige collab. Utaki pita hivi, kwani kuna haina haja kufosiana.
Kontawa alifanya collab na Nay wa Mitego.
Champion. Ilichukua hata namba 3 au namba 4 trending au namba 5. Hamna kitu. Lakini kapiga tu na Mnyamwezi ngoma ile pale tena ameishusha Slay na Harmonize tena. Unaona Harmonize alivyokuwa na hatari. Kaiweka Harmonize au sio bana? Na ameishusha mwenyewe Harmonize. Na ataishusha mwenyewe, hataiweka mwenyewe. Kwa hiyo soko liko kwake. Kwa hiyo asiongee hata 100.
Wanasema kwamba sasa hivi Harmonize anajikweza, anajivimbisha.
Sio anajikweza, anajivimbisha, pesa anayo, muziki anayo, kuandika anajua, kanya asiongee ukweli.
Labda mwanamuziki Harmonize na muziki gani ambao
Mara ya mwisho Ben Pol hapa aliimba Maisha na Muziki, alishirikishwa na nani yule? Darasa. Si ndio? Ben Pol alisema ukitaka kupiga collab na mimi nataka milioni 10.
Nani Ben Pol?
Yeah. Kwa hiyo aliona kabisa kwamba uwezo aliokuwa nao Ben Pol kipindi kile ulikuwa mkubwa. Na kweli watu wengi walitoa milioni 10 hadi 15 ndio alitoa kupiga naye collab. Kwa sababu ule upepo ulikuwa huna jinsi, lazima utembee naye yeye ndio uweze kupata kitu.
Sawa. Je, hao wasanii ambao Harmonize amesema kwamba wakihitaji collab na yeye watatozwa milioni 100. Je, wasanii hao wapo?
Wapo wengi tu. Wasanii wako, kuna wasanii bado wana hela.
Na hizo hela wanazo milioni 100?
Unajua nyinyi waandishi mnashindwa kuelewa kitu kimoja. Wasanii wa Bongo Flava sasa hivi pesa wanayo. Hela ya kula wanayo.
Hela kununua mandinga mandinga ambayo ulikuwa unayaona tu kwa wasanii fulani wakubwa Ulaya wanayo. Hela kununua simu kale ambayo ulikuwa unaziona kwenye media za wenzetu wanayo, wanavaa vizuri. Sawa? Wamejenga, wana viwanja wengine ambao wanajitambua, au sio bwana? Ya, kwa hiyo sasa hivi mimi naona sasa hivi wasanii wamejiendeleza. Sio wasanii tu, kuna media nyingi sana sasa hivi, hata wanahabari sasa hivi usiwachukulie poa, muziki, au sio bwana? Vitu vile vyote ambavyo vilikuwa vinachukuliwa vya kiuni, hata singeli sasa hivi. Wana muziki wa singeli sasa hivi wanatembelea mandinga. Mandinga nini? Wana majumba makado na lala sometimes na jibenti zao zinapa sehemu nzuri za kupumzika, au sio? Ya, kwa hiyo muziki una hela sasa hivi. Kwa hiyo milioni 100 mimi kwangu naona kitu cha kawaida sana.
Milioni 100.
Milioni 100 100. Ah, milioni 100 la ndogo tu. Kwa mwanamuziki ambaye anataka kufanya kazi kweli ili utoboe upite mbele, milioni 100 ishi ndogo. Ndogo sana hiyo.
Lakini Konde Gang mbona kama haina maendeleo?
Ah, sasa hiyo naongea wewe. Yeah.
Kwamba ile lebo ya Konde Gang inaonekana kabisa miaka 4 yote haina kitu chochote pale.
Basi nataka milioni 100. Utaki milioni 100 pita hivi, na ukitaka kwenda kukaa kwenye kipupo pale lazima ukutane na Harmonize. La sivyo kile kipupo pale juu ukipati. Ile baridi ndio kila mtu anaitaka pale juu. Na pale ukikaa pale ndio heshima, uongo. Ukikaa pale juu wiki mbili dunia inakujua.
Inasemekana kwamba mwanamuziki Harmonize ameona hana pesa, ameona maisha magumu kwa upande wake, ndio maana ameamua atangaze kwamba msanii yoyote ambaye atahitaji collab na yeye lazima alipishwe milioni 100. Ni kweli kwamba Harmonize ameona maisha kwake ni magumu ama lebo haina pesa, ndio maana ameona awakomoe wasanii kuwatoza pesa, kuwalipisha pesa kwenye collab?
Msanii gani kumkomoa sasa? Yeye ameweka bidhaa yake Lehan mbele. Bana, ukitaka kufanya collab na mimi kiasi hichi. Biashara imeisha, tatizo liko wapi? Kwa hiyo mambo mengine binafsi ya ndani mimi sitaki kuyajua. Kama Diamond kipindi kile aliposema hawezi kupiga show bila milioni 100, ndo bila milioni 70 au 80 ndani. Sawa, nje milioni 100 kwenda mbele. Alikuwa na sababu za kuongea vile. Anafanya unyama, ana crew nyingi. Sasa unampaje milioni 20? Wakati milioni 20 anaanda stage tu. Ndio maana akataka milioni 70 na alikuwa anapewa milioni 100 nchi za nje anapewa hela. Ukitaka collab naye alishaongea Mondi mara mwisho, ukitaka collab anataka milioni 60 au 70. Sasa aliongea. Kwa hiyo ni vitu vya kawaida tu. Kwa wanamuziki ni kitu cha kawaida kwa sababu kweli ule upepo ulikuwa Diamond. Bila Diamond hamna chochote kipindi kile. Upepo ulikuwa kwake. Hata collab ukipiga yeye, ukipiga na yeye ndio unaenda mjini. Lakini sasa hivi hamna upepo. Ndio upepo kwa Harmonize. Kwa hiyo Harmonize naye amekwambia yeye collab milioni 100 kwangu ni kitu cha kawaida na hatuhitaji kuongeza kipato cha aina yoyote. Sawa, ila tumeongeza speed ya muziki, tuna brand muziki wetu, tunaendelea ku brand label yetu. Ukitaka collab ya Konde Village, Konde Gang, 100 hela. Utaki, kuna wasanii kibao tukapiga nao collab, mbona fresh na muziki tutausikia. Lakini ukitaka kitu chenye chachu, weka 100 tufanye kazi. Unataka muziki wa watoto, kapiga collab na watoto wengine. Hivyo, lakini kwetu sisi hatuwezi kugawa upepo, hatuwezi kugawa crew, hatuwezi kugawa hela, hatuwezi kugawa kila kitu. Eti kwa sababu mnipa milioni 5 tupige nayo collab. Ah, no. Labda akutunikie tu kama Tunda, bana Tunda leta ile goma tulipige nini fresh, mimi kila kitu nitagaramia fresh mnyamwezi. Tunda kitaka piga ile video kwa milioni 2 milioni 3. Hamnaweza kwamba kuwa na akili ngoma kubwa hadi kata limechukua namba 1 kuchukua milioni 20 ikapiga nani huko. Biashara imeisha. Haya, alipotoa milioni 20 sasa ni kuzingatia ile ngoma mpaka sasa hivi yana hela. Amesupport na ameona kabisa uwezo wa hii ngoma, hatuwezi kutoa ngoma kwa video milioni 3. Hii ngoma kada fiko Mnyamwezi. Harmonize. Wewe Harmonize ipo kwenye video unatoaje ngoma video milioni 3? Una akili ni? Akamwambia tusivunjane heshima. Mimi brand yangu kubwa. Niachie hiyo ngoma. Kila kitu kasimamia yeye. Na mpaka sasa hivi mapato yote account na kila kitu vinaingia kwake afu vinaenda kwa Tunda. Umesoma? Haya, kweli kwa anajikweza. Si ndio? So alisema anajikweza. Sio kwamba anajikweza. Aliongea ukweli kwamba hii ngoma kali, ngoma kubwa, hatuwezi kupiga video milioni 3, Tunda ananizalilisha.
Ile bad man.
Ikapigwa video milioni kadhaa, au sio bana? Ngoma imeenda mjini mpaka Katari huko nini kwenye kombe la dunia unaielewa. Au sio bana? Sasa ngoma kali kama ile unapigaje video milioni 3 jamangu? Sikutakutia naibu, ukipiga video milioni 3 ungekutana na hao watu wako wengine. Sio Harmonize aka jeshi la mtu mmoja. Ndio habari ya mjini, ndio mwenye soko lake. Akaingia sokoni, tia video ya maana, tia kichupa cha maana, ngoma imeenda mjini. Ile hapa inasumbua sasa hivi. Inaingiza hela. Kwa hiyo pale alikuwa anajikweza. Alivyomnunulia ndinga zile bebe wake anajikweza. Yale ni mapenzi, ni maamuzi ya mtu kufanya hata mtoto wako. Au si yule falu mweusi ambaye Zuu anaenda kila siku wapi si shule na kila kitu ambaye ana pet number ile gari amemnunulia Zuu kwa sababu ya kumpeleka shule. Yeye ana falu mweupe mwingine wa kwake yeye.
Nimeona kuna jamaa mmoja anasema kwamba Harmonize kitendo cha kutangaza kwamba utawalipisha ama utawatoza wasanii ambao wanahitaji collab na wewe kwamba utawatoza milioni 100. Huoni kwamba kama Harmonize anajizibia, yani anawazibia riziki wale ambao watahitaji collab upande wake?
Riziki?
Yani kwamba yani
uwe na hela ndio uje kupiga collab. Sasa hapa tunakufanya riziki hapa, tafuta hela tuje kupiga collab. Uweze kupiga collab na watu wengine. Sasa hapa tunakuziba riziki vipi?
Na Skazi umeanza kuimba mziki kabla ya Harmonize. Sasa riziki tunakubani wapi? Sisi tulichokitaka kwamba tupe hiki chetu tufanye mziki, kwa sababu mziki wetu ukifanya na sisi unaenda mbali. Na Harmonize amegundua hicho kitu.
Kwamba yani ukifanya ngoma na Harmonize
unakaa kwenye baridi namba 1 juu. Nani asitaka kukaa pale juu? Kuna msanii gani asiyopenda kukaa pale 120 YouTube? Nani asiyopenda? Nani asiyopenda kukaa kwenye baridi? Nani asiyopenda AC? Nani asiyopenda pizza? Nani asiyopenda burger? Nani asiyopenda mkwanja kila mwezi unaingia? Wewe vipi babu? Pana ukikaa pale kila mwezi inaingia.
Labda ni msanii gani ambaye atatamani kufanya collab na msanii ambaye anapenda kukohoa na kula sigara masaa 24?
Wengi sana. Kwani kuna msanii gani wa kizazi kipya kibongo bongo asiyetamani kufanya kazi na Harmonize? Labda nikuulize wewe, nani? Ukifanya kazi na Harmonize unapata baridi juu na AC. Ukifanya kazi na watu wengine unakula joto chini kama kawaida na vumbi. Sasa utakubali kula vumbi muda wote? Ndio utajichanga bana, basi mia ndefu bana bro, basi shika basi hata 70. Kidogo tutakufikiria au 80. Tutakufikiria kwa sababu studio ya kwetu, kila kitu cha kwetu bado ni milioni 10. Wewe unajua studio kiasi gani ile nyumbani? Unajua studio kiasi gani kwa village? Unajua tunatumia gharama ngapi? Alafu uje na milioni 10 yako. Wewe milioni 10 peleka huko wapi sijui huko. Wapi huko sijui nini sijui wapi kule? Kill record sijui nini sijui. Nini sijui wapi huko sijui wapi sijui ndio peleke kwa Wasafi huko, sio kwetu sisi.
Kwa hiyo akija Mbosso shilingi ngapi atoe?
Mbosso hawezi kukanyaga pale. Hata milioni 10 hatuitaki kwake. Hatuwezi kuwa na wasaliti. Sisi tunataka msanii ambaye anakuja kufanya kazi kwetu kama kina Slay, piga collab, fresh una support. Hata ukipigwa simu huwezi kusnitch snitch. Sasa Mbosso aje wapi? Mbosso mtoto mdogo tu. Ndio maana tumemleta Slay apige collab na Mnyamwezi mwenzake.
Kwa hiyo nyinyi kama Konde Gang hamuhitaji kabisa uwepo wa Mbosso kwenye kazi zenu.
Tu hatumtaki msanii wa Wasafi, labda nikwambia hivyo.
Basi nimetangaza dau.
Hatutaki msanii yoyote kutoka Wasafi. Labda hilo dau la milioni 500 kutoka Wasafi sawa. 100 tutaki, 100 watu wengine. 500 wachafuni.
Unaweza ukashangaa
Hatutaki shobo, maana yake tumefanya hivyo.
Unaweza ukashangaa upande wa pili wakasema kwamba angalau kidogo Konde Gang wametangaza dau, ngoja twende sasa tukafanye collab na mzee wa
Milioni 500 ikiwekwa pale kama wao walivyotutoza milioni 600 sawa, tunafanya kazi.
Kuna muda nafikia tu naona ni bora ni hata kufa nitangulie mimi kabla ya Diamond Platnumz.
Acha Mungu. Sina mimi kwa kweli hizo swaga sina. Sina.
Blood Key hapa unaangalia PTV Tanzania original sniper. Mumbai.